Nilivyofika tu nilimkuta na hali mbaya, hawezi kula, hawezi kunywa maji, hawezi kutembea, hawezi kukaa. Yaani ukimwangalia hivi unaona fuvu tu. Na
Mtazamaji wa Wajina TV, hapa niko Mwanza na hapa tuko kwenye feri tunavuka kwa ajili ya kwenda hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu ya baba yake mzazi na binti Kigoma, na niko naye hapa binti Kigoma ana mambo mengi ambayo angependa kukuhusisha wewe na kuzungumza na wewe mtazamaji wa Wajina TV, kwa sababu wanasema kwamba hujafa haujaumbika. Hali ya baba yake nimeiona na ni mbaya kweli kweli. Ni kiasi ambacho wewe Mtanzania ambaye unatazama kupitia mic ya Wajina TV unaweza ukasupport kwa chochote kadri ambavyo utakuwa umejaliwa, kwa sababu utajiri ni uhai. Binti Kigoma, mambo vipi?
Poa, kwema.
Pole kwanza kwa wakati ambao unapitia.
Asante.
Tumekutana hapa kwenye feri, naona unaenda na nimehamasika kweli baada ya kuona hali ni mbaya ya mzazi. Kwanza tuambie shida ni nini na ilianza nini?
Kwanza ni story ndefu. Nilianza kuwa natuma hela nikiwa Dar, wakawa naenda kumtibisha hospitali mbalimbali, kuzunguka hospitali nyingi mpaka Bujumbura kaenda hospitali kubwa aliyoelekezwa. Lakini mwisho wa siku wakaniambia amepona, kumbe wakanificha. Mimi nikaamua, mtu tu jirani, mama akanipigia simu, babako mbona anaumwa? Nikampigia mama, mama akaniambia ndio anaumwa, lakini alisema tusikwambie tena, umetuma hela nyingi sana. Kwa hiyo ameamua kumwachia Mungu. Nikasema siwezi, nikasafiri nikaondoka Kigoma. Nilivyofika tu nilimkuta na hali mbaya, hawezi kula, hawezi kunywa maji, hawezi kutembea, hawezi kukaa. Yaani ukimwangalia hivi unaona fuvu tu. Nadhani pale unamuona kwanza pale amechangamka. Nilimpeleka hospitali ya, nikamchukua nikampeleka Mlimani pale Kasulu mjini, nikamchukua nikampeleka Kabanga. Wakasema wanakuja madokta wakubwa kutoka Bugando. Hapo nishatumia hela, natumia hela. Washatoka madokta kutoka Bugando, wanasema tunakuja huko lazima tutamfanyia. Waliofika kule babangu hakupata bahati ya kufanyia operation. Wakamwambia kwamba lazima aende Bugando Mwanza. Anaumwa yeye, kongosho imevimba, imeziba nyongo, ndio maana unaona macho yake yamekuwa ya njano. Hawezi kula, nasikia uchungu sana mdomoni, anawashwa mwili mzima. Kwa mimi nikasema siwezi kuchoka, familia nzima walikuwa wameshachoka, wamemuweka ndani tu wanasubiria siku ya kufa. Lakini mimi roho yangu ikawa inaniambia bado huyu hawezi kufa. Nipo kwenye feri, wewe ulivyoniona ukaniita ndio nimekuja hapa. Ya, mimi napenda tu kuambia wana Mwanza na ambao sio wana Mwanza, binti Kigoma yupo Mwanza sasa hivi. Msisite kuja kuniangalia hospitali ya Bugando, naenda kumuuguza baba yangu, mashabiki zangu, wapenzi, Wasukuma, Wanyamwezi, na wakubali sana. Msikose kuja kuniona hospitali pale. Watu ambao mnaishi nje za nchi, mjue tu shangazi yenu leo nipo namuuguza babangu, niko Mwanza. Kuna watu wanioni sasa hivi mitandaoni wanajiuliza binti Kigoma yuko wapi? Nina miezi miwili sasa namuuguza babangu. Mimi ndio mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Na baba yangu kiukweli hana ndugu wa kusema ni yani kwamba wamuone wamsaidie. Wengi tu walikuwa wananikatisha tamaa, utaharibu hela zako, mwache huyu ashakufa, yani imebaki roho tu inadunda dunda. Nikamwambia mimi siwezi kumkatia tamaa mtu namuita baba anaitika. Na mimi ndio nipo kama ndugu yake sasa hivi. Basi nimepambana mpaka hapa nilipo. Kiukweli nikwambie tu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimebaki sina hata 100 na nina miezi karibia mitatu sasa sifanyi kazi yoyote. Na natumia pesa.
Binti Kigoma, umepata changamoto gani hasa katika kupata gari la kusafirisha ambulance? Tunajua zipo na yani haukupata changamoto yoyote wewe kama msanii?
Changamoto nimeipata ambulance. Kwanza sijasafiri na ambulance, tumesafiri na gari tu la kawaida. Nimetafuta mtu nikampa 500,000 akaweka mafuta kanileta, lakini ambulance kiukweli kwa sisi wenye hali za chini hatuiwezi kwa sasa hivi. Yaani anakuambia tu kiwango cha chini na penyeni bure unachangia mafuta 1,000,000. Nikashindwa, bado sijafika huko, sijui nitakula nini, sijui nitalala wapi, lakini kwa vile ninajua huko wana Mwanza wapo watanipokea vizuri. Lakini kiukweli ambulance kwa sisi wenye hali za chini hatuwezi kwa sasa hivi, mafuta yamepanda sana. Kwa hiyo wewe ukitegemea ambulance, mgonjwa wako anaweza kafa tu kwa kukosa 1,000,000 kununua mafuta kuweka kwenye ambulance na kuondoka safari za mbali, ndio hivyo. Changamoto niliyoipata, nitamani sana baba pande ambulance kwa sababu viungo vyake vinauma, tumboni uvimbe wake unauma kitikisika, sababu wanasema pia kuna uvimbe. Kule walisema hakuna kipimo cha kuweza kupima nini? CT scan kule hakuna.
Kwa huku Mwanza nimefuata CT scan jamani. Watu wa Bugando mnisaidie. Nimeteseka sana, nimehangaika sana, natamani nimuone baba tena akitabasamu. Muda mrefu sijamuona akitabasamu najua. Wakati
Kwa sasa hali ya maisha ya Binti Kigoma ikoje sasa baada ya kuwa amekumbana na changamoto kama hii?
hali ipo kawaida tu, kwa sababu imefika muda nasema matatizo tumeumbiwa binadamu. Mwanzoni ilinichukua mpaka nikawa nataka kama kupata pressure. Lakini baadaye watu wakawa wananiambia, wananitia moyo. Nikapata dada mmoja naishi Marekani anaitwa Mama Joshua, ananipigia simu kila muda, ananisapoti kwa pale ambapo anaweza. Kwa namshukuru Mungu nimepata pia ndugu ambaye naweza nikasema kuna mtu ambaye amebeba tatizo langu kama lake. Anasema ana utajiri wa kivile lakini anaumizwa na changamoto ninayoipitia, anakuwa ananishauri kupitia maneno ya Mungu.
Baada ya kupata tatizo hili sasa, wasanii wenzako wamekusaidiaje?
Kiukweli tu nikwambie, mimi nilikuwa nikiona changamoto ya mtu huwa nachangia au namchukua mtu naongelea clip yake. Wanaonijua wananijua, naongelea clip yake, jamani naombeni mumchangie huyu mtu, mfanye hivi. Sawa. Mimi nilivyozidiwa nikasema mbona mimi huwa nachangisha watu wengine wanaenda kutibiwa, mimi baba yangu inakuwaje? Ngoja na mimi nijaribu. Nikatengeneza clip fupi nikaweka mtandaoni. Watu kweli wanichangia 2000, 1000, nikafikisha 50,000 kama na 5. Lakini akatokea mdada mmoja pia akanitumia 1,500,000 kama na nusu, yupo Marekani. Basi hiyo ndio nilikuwa na survive huko mpaka nauli ya kuja huku. Sawa. Kwa hiyo hapa sasa hivi imeisha. Jamani, anayeweza kunisaidia au kuja kuniona akaniachia buku mbili buku. Anaweza.
Binti Kigoma, sasa hivi kuna namba za simu, labda kuna watazamaji ambao wangependa kusaidia kwa sababu wamekuwa wakikusupport sana. Utaje namba ya simu kama ni M-Pesa, Tigo Pesa.
Ni M-Pesa tu, ni M-Pesa 07 44 81 82 83. Hiyo ni Voda. Tigo ni 07 16 01 32 50.
Nikuache maana naona kiza kinazidi kutanda.
Ya, kwa watu wa Mwanza jamani, mje mnione niko hospitali hapa Bugando jamani, niko kwenye feri hapa naelekea. Msikose kuja kunicheki, namba ndo hizo hapo, unanipigia na kupokea. Mnifariji jamani. Asante Wajina TV.
Haya, hapa hapa.
Mimi kwa jina nilopewa na baba yangu na mama yangu naitwa Flora Mtegoa. Jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Tafadhali endelea kufuatilia Wajina TV Online.
Ya, unaitwa Bile Voba, mtaalam fundi manyumba, na angalia Wajina TV, watoto wa K-Town Kigoma ni noma sana. Herode Bile Voba, mtaalam fundi manyumba, watch it.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu, msanii wa Bongo Flava Tanzania. Kama Mike inavyojieleza nilivyoshika hapa, inaitwa Wajina TV. Usisahau kusubscribe, au sio bwana? Hii ni kiboko. Habari zote unapata hapa. One love.
Yes, yo, it's your boy Q, you know how I do. Mr. Demboy Killer T, ebana, hii ni Wajina TV. Fanya kuingia, subscribe, like na usiache kuacha makomenti pale. Utawakuta watu wabaya kama kina sisi, watu wanyama wale uwapendao, usikose. Hala your boy. Ai.
Tatizo langu mimi na we haunaga msimamo, safari ya kulia unaenda kushoto, mtu wa tamaa ya pesa na vito. First time I met you, nikaona one like you, no one like you. Una data unapagawa na mabongo flavor, pombe ukilewa unagawa flavor, ukajisahau you used to be my best friend. Kra. Yeah, this is Linux Sunday Mjada. Mjeje Jada the VA, the vocalist au vipi bwana? Unaangalia Wajina TV au vipi bana, au vipi? Make sure kwamba una subscribe pale au vipi bana, ukiingia pale news, entertainment, news mbalimbali nini nini pale Wajina TV. This is Linux Sunday Mjeje Jada wa Kigoma, mwa mmoja tu dunia nzima. Jeje Jada.